Naam, kutoka Washington DC hivi leo tunakuarifu kuwa Rais mteule wa Marekani Donald Trump anatarajiwa kuanza siku 100 muhimu za utawala wake mara baada atakapoapishwa Januari 20. Huenda akawa na bunge adimu linaloweza kudhibitiwa na chama cha Republican. Sera ya mageuzi ya afya, mageuzi ya kodi na punguzo la matumizi huenda likapata changamoto ndani ya bunge. Sunday Shomari yuko tayari kutuarifu.
Ulikuwa ni wasaa wa kuonyesha umoja kufuatia mkutano wa spika wa bunge Paul Ryan na rais mteule Trump Tower mwezi Novemba.
We're very excited about
Tuna shauku kubwa ya kuanza kazi kwa kasi mwaka 2017 na kuirudisha nchi kwenye njia iliyonyoka.
Kwa rais mpya, mafanikio yataamuliwa kwa hatua kadhaa muhimu za kampeni.
big tax cut.
Trump atakachotaka ni kupunguza kodi kwa kiwango kikubwa, ukiunganisha na ahadi yake ya kuongeza sana matumizi ya ulinzi pamoja na mpango wake wa miundombinu, anaweza kutangaza ushindi katika siku zake 100 za kwanza.
Kwa wapiga kura ambao wanataka serikali iliyo na umoja hapa Washington, mafanikio yatamaanisha hatua za bunge kwenye uhamiaji, uchumi na kupunguzwa mipango ya umma inayogharamiwa na serikali. Hatua ya kwanza ya bunge linataka kuchukua hatua hata kabla ya Trump kuapishwa ni kuondoa kabisa mpango wa afya wa Rais Obama. Lakini wakiwa na wingi ulio mdogo katika baraza la Senate, wa Republican watalazimika kuchukua tahadhari ya kuto kuondoa kila kitu, hasa vifungu vinavyopendwa katika mpango wa afya maarufu kama Obamacare, ili waweze kudumisha mtaji wao wa kisiasa katika mambo mengine. Wateule wa Trump watakumbana na vikao vya uthibitisho kwenye baraza la Senate, ambapo vyama vyote vinatarajiwa kuwa na maswali magumu kwa wateule hao ambao wengi wao hawana kabisa uzoefu wa serikali.
Democrats in Congress and
Wademokrat kwenye bunge na mamilioni ya Wamarekani kote nchini wataweka wazi kuwa msiguse mpango wa huduma ya afya ya uzeeni.
Wakati huo huo, upande wa baraza la wawakilishi, Wademokrat watapambana na spika wa bunge Paul Ryan na mipango yake ya muda mrefu ya kupunguza miradi muhimu ya serikali.
Mbali na changamoto hizo zinazomsubiri rais mteule bungeni, tayari baraza la seneti litaanza kuidhinisha wajumbe ambao tayari wamekwisha kuteuliwa. Lakini kuna taarifa zinasema kwamba Wademokrat hawakubaliani na uteuzi huo, licha ya kwamba hawawezi kufanya lolote bila kuwa na msaada wa Republican. Abdul Shakur Abud yuko tayari kutuarifu.
Wademokrats hawawezi kuzuia uteuzi wa mawaziri kutokana na hali kwamba baraza la Senate linadhibitiwa na wa Republicans. Hivyo Wademokrats watahitaji uungaji mkono wa Republican wa angalau wawili au watatu kuweza kufanikiwa. Basi alipokuwa anateua mawaziri wake, Donald Trump alisema,
Ninadhani itakuwa mojawapo ya mabaraza ya mawaziri bora kuwahi kuundwa.
Trump aliwachagua washauri wake wa karibu pamoja na matajiri, wafanyabiashara wenzake, wanajeshi na wajumbe wa hafidhina. Na pengine uteuzi utakaoleta mabishano makubwa ni ule wa mwenyekiti na mkurugenzi wa kampuni ya mafuta Exxon Mobil Rex Tillerson kuwa waziri wa mambo ya nchi za nje.
Uhusiano wangu na Vladimir Putin ambao ulianza karibu miaka 15 iliyopita umemwezesha kunifahamu kama mimi ni mfanyabiashara na nimewekeza fedha nyingi. Kampuni yetu imewekeza fedha nyingi nchini Russia.
Senata Mdemokrat Chris Coons, mwanachama wa kamati ya masuala ya nchi za nje itakayotafakari uteuzi wa Tillerson, anasema watakuwa na masuala chungu nzima ya kumuuliza.
Kuna wa Republican na wa Democrat wenye maswali kuhusu uwezekano wa kuwepo na mgongano wa maslahi yake binafsi na ya umma kutokana na uhusiano wake wa muda mrefu na Vladimir Putin wa Russia.
Na wiki hii pia, katika hatua nadra, Rais Barack Obama aliwatembelea wabunge wa chama chake cha Democratic ili kuwasihi kutokubali wa Republican wafute sheria yake kuu ya huduma za afya inayofahamika zaidi kama Obamacare. Wakati Rais Obama alikuwa anawatembelea wabunge wa Democrat, makamu rais mteule Mike Pence aliwatembelea wabunge wa Republican ili kuwasilisha ajenda ya rais mteule Trump ambayo angependa kutekeleza katika siku 100 za kwanza za utawala wake. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Na mpaka hapo ndio tunafika mwisho wa makala hii ya Washington Bureau kutoka hapa Washington DC. Kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kukuletea makala haya, jina langu ni Mary Mgawe na kusihi tuonane tena wiki ijayo.